Hey buda, watu wa Homa Bay kwani waliamua aje? Hey, sasa ni 10 PM lakini grao manzi ishaja hapa hivi Raila Odinga Stadium. Hey, wamesema mapema ndio best eh. Holiday inafanya anze mapema. Yaani sawa tu, lakini mimi nakwambia njaa itawavuruga by morning wakuu. Hii itakuwa nguri sana, alafu ongeze usingizi. Hapa ni Karash.
Ingia stadium unaingia saa 3:30 kufanya nini? Yani what was going on in your mind hiyo mpaka ati Madaraka Day function iko next day, iko next day saa ngapi? Ilikuwa iko leo saa 5, inaanza saa 5, wewe uliingia jana saa 3:30. What is going on hiyo usiku yote? Nini ilikuwa inaendelea? Yaani mlikuwa tu mmekaa mmeangaliana stadium mzima ukifikiria hakuna mpira inachezwa, hakuna msanii. Yaani mlikuwa mnafikiria nini? Hakuna hata bonfire. Si hata ili mungeenda tu kesha useme unatafuta uso wa Bwana at least hapo lakini sasa hizi ni gani manze? Hapo si vijana. Morara Kebaso na Boniface Mwangi, Hanifa, hao wote hawezi kuwa na inject some civilization into you guys, na nyinyi huko hivyo mmekuwa uncivilized. Yeah? Haiwezi kuwa hivyo manze. Haiwezi kuwa. I hope ni wazazi wenyu na wale mamillennials wenye maisha imewakandamiza. I hope ni yao. Na watu wa huko bana. Watu wa Western bana. Pigieni masimu huko. Muambie Wamunyoro alitoka na red card. Kama wakujengwa kulingana na red card venye iko, makofi, shangwe, nini nini. Waache kuwa wajinga. Mwache kuwa wajinga vijana.
Ningependa kuongelesha ndugu zangu Wajaluo. Huwa nikiwaambia huwa mnakasirika sana na matusi comment section. I really don't care about that. Mi bora mpate ujumbe. Naona mko na nyege kubwa sana ya kisiasa. Naona mko na nyege mbaya sana ya kisiasa. Hii nyege mko nayo sahi ndio Wakikuyu walikuwa nayo. Hii nyege mko nayo sahi ndio Wakikuyu walikuwa wako nayo. Na unajua msichana wakati anakuwa na nyege hata umwambie nini asikiangi. Paka tiwe mimba, alafu aliyemtia mimba amkimbie, amwache na mimba, akose pa kupeleka ile mimba ama akose pa kwenda. Ndio huwa sasa anaanza kufikiria. Wakikuyu alikuwa na hii nyege mko nayo sahi. Wakakanywa lakini hawakusikia. Wakenya wengine including sisi Luos tukakanya Wakikuyu kwamba huyu Ruto atawapatia mimba na atawakimbia. Lakini Kukes never listened. Wakaenda wakatolea Ruto suruale, wakatiwa mimba. Ruto akawakimbia. Sasa wanalia. Sasa badala nyinyi Luos, sisi tuone ama to learn from the mistake ama lesson yenye Wakikuyu wamepata na kupitia. Sisi sasa tumeuzwa na Raila kwa Ruto at a very cheap price. Na sisi Luos wote, you have seen vile sherehe imekuwa leo huko Homa Bay. Tumevua suruale. Tunaliwa bila protection. Na nawaambia mnaenda kupewa mimba mbaya sana kushinda ile yenye Wakikuyu walipewa. I'm telling you. Mnaenda kupewa mimba ya triple. Na wacheni niwaambie watu wangu wa Luos. Mnisikize. Kama Wakenya wengine watatengeza serikali ya 2027 bila nyinyi, don't complain vile watu wengine watawatreat. Kwa sababu sahii watu wanang'ang'ana watoe huyu mtu kwa kiti, lakini kwa sababu nyinyi mmekuwa blinded with one old person called Raila, mnamfuata blindly. Kwa sababu nyinyi Luos hamtakagi maendeleo. Maendeleo kubwa Luos mnataka ni kuona Raila ako na convoy na ako na bodyguards. Hiyo tu ndio maendeleo mnataka. I'm telling you. Kama na inaenda kuundwa kwa sababu sioni Ruto akipata term ya pili. Kama watu wengine watang'ang'ana including the Kukes watoe huyu mtu kwa kiti bila nyinyi, mtateseka sana hii Kenya. Sijui mtaingia wapi mkaribishwe. Open your eyes. Wachaneni Raila afanye business na hii government vile anataka. Lakini Luos as a community, don't be left out kwa hii government mpya inaenda kuwa formed, kwa sababu si Ruto anaenda kuingia second term. Mtaenda kutengwa na watu wengine na mtalalamika mnabaguliwa. Haya.
Because right now, the politicians have us where they want us to be.
Kikuyus against Luos, Luos against Kikuyus, and other tribes are just spectators. I'm starting to see conversations like a certain community is so entitled that they think blah, blah, blah. A certain tribe is primitive, they are doing blah, blah, blah. We must fix a certain tribe in 2027. Others are saying that civil education must start in a certain community. The conversation is no longer about debt or taxes or SHA and healthcare or education system. The conversation is now about tribes and fixing each other. And for what has happened today, the goal of liberating Kenya is no longer in sight. No, it is no longer in sight. We have gone back to our tribal cocoons, and it may get worse as we approach 2027. Oh, I weep for Kenya this evening. I weep for my country. I weep for us, for what has happened today.